Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Leo ni neema ya Mungu tena ametufikisha katika tarehe hii ya tarehe 24 mwezi wa 9, ikiwa ni siku ya Jumatano ya kujibu maswali. Tunayo maswali kadhaa hapa ambayo watu wametuletea, nami nakwenda kuyajibu kama ifuatavyo. Swali la kwanza linatoka kwa dada yetu Jeni Chao. Jeni Chao kutoka Kenya. Yeye ameuliza, je, ni halali mtu aliyeokoka kujiunga na jeshi la polisi au jeshi la wananchi, jeshi la polisi ni halali? Mimi nasema Biblia haijasema kwamba kuna uhalali au hapana, lakini sisi katika Agano Jipya tunasema ni vizuri kama unamcha Mungu, basi unaona ni vizuri hata amani ya moyo wako iamue. Lakini Biblia haijasema, tusije tukasingizia kwamba Biblia inakataa, isipokuwa dhamiri ya mtu inaweza kukataa kwamba mi kazi hii. Kwa mfano, watu wanauliza, kuna viwanda vya sigara, watu wanauliza, je, mtu aliyeokoka anaweza kufanya kazi kwenye kiwanda cha sigara? Je, mtu anaweza kuajiriwa na kiwanda cha bia? Je, mtu aliyeokoka anaweza kuajiriwa vitu kama hivyo? Biblia haijatuwekea ugumu kiasi hicho. Iko tofauti kulima tumbaku na kufanya kazi kwenye kiwanda, maana ile ni ajira, ni maisha, lakini dhamiri yako inasemaje? Tunakumbuka hata wakati fulani Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake aliongea, watu walimuuliza mambo mbalimbali. Je, sisi, aliongea juu ya watu mbalimbali walikawa wanamuuliza, wakasema paka askari walimwendea Yesu nao wakauliza maswali yao. Hakuambia ni vibaya kufanya kazi ya askari, ila kitu alichowajibu walipomuuliza tufanyeje sasa sisi, maana alieleza kila watu na wajibu wao. Kuhusu maskari alisema mtosheke na mishahara yenu. Yesu alisema mtosheke kwa sababu alijua watu wanauliza hivyo, kwa sababu kulikuwa na watu hawawi waaminifu katika kazi, wanaonea watu, wanafanya dhuluma. Sasa akiwa anawaonya watu mbalimbali katika nafasi zao, wakajihisi maskari, wakasema sasa sisi je, tulio maskari tufanyeje? Yesu hakusema acheni hiyo kazi ya waskari, ila aliwajibu akasema mtosheke na mishahara yenu. Tunasema kwa mfano kuna wajibu. Kwa mfano kuna wajibu ambao Biblia inatuambia kwamba dhambi, uuaji ni dhambi. Sasa unapokwenda kufanya kazi ya askari, unajua kwamba hiyo ni kazi ya unakuwa chini ya sheria. Sio wewe sasa unaifanya kazi, unatimiza malengo ya yule aliyekuajiri kwa kufanya. Unashika silaha, lakini ukiwa nyumbani huwezi kushika silaha. Sasa dhamiri yako inasemaje? Lakini Biblia haijasema kwamba acha usiajiriwe. Na hapo hapo umeongeza swali hili kwamba dereva kutoa kitu kwa polisi barabarani ili apite, je, aliyeokoka ni dhambi?
Ile ni rushwa, kwa sababu unapotoa vile, ile ni rushwa. Sasa hiyo ndio kazi ya askari, yuko barabarani anataka rushwa. Je, na wewe ukiwa askari utakuwa unapokea rushwa? Kama umekubali kuwa askari, tosheka na mshahara, usipokee rushwa. Sasa hao hawajatosheka, wamevunja neno la Mungu la Yesu Kristo alivyosema, wanapokea rushwa. Na wewe unayetoa, unatoa ni rushwa. Swali lingine umesema sheria kwa wamama kufunga kitambaa. Wengi wanadai kuwa ni sheria ya Waarabu. Je, mbona wanaume sheria haikubadilika? Wao huvua kofia kanisani na wakiomba. Niseme hivi, kulingana na Biblia, kufunga kitambaa sio sheria, wala sio sheria ya Waarabu. Waarabu hawafungi kitambaa. Kulingana na maandiko, kufunga kitambaa ni mapambo. Mtu anayejipamba anafunga. Kufunga kilemba kichwani unajipamba. Katika Biblia kitambaa au kilemba ni mapambo ya mwanamke, na mwanamke hajazuiliwa kujipamba. Unaweza ukajipamba kwa hiki, ukajipamba kwa hiki, ukajipamba kwa kufunga kitambaa. Ukifunga kitambaa umejipamba. Waarabu hawajipambi. Waarabu wana tunasema nini? Biblia wao hawafungi kitambaa. Wao wanazuia kichwa. Hawafungi kitambaa. Wanazuia kichwa, wanazuia mwili mzima. Ile njia ya Waarabu wao hawafungi. Sio kwamba wanafunga kilemba, vile sio vilemba. Waarabu huwa hawafungi vilemba, wao wanafunga kichwa, zuia kichwa kabisa. Lakini kufunga kitambaa sio kosa. Ukisoma katika ile Korintho, nadhani ndio watu wanaitumia kufunika, mwanamke kufunika. Paulo alipokuwa anafunika, anazungumza katika Korintho, walikuwa ni Waarabu kweli, wao wanafunika, hawafungi kitambaa, wanafunika kichwa. Kwa hiyo ukifunika kichwa unafanya ni desturi ya Waarabu, lakini kufunga kitambaa ni mapambo ya mwanamke. Kwa hiyo hiyo sio sheria. Kufunga kitambaa sio sheria. Mwanamke anaweza kufunga kitambaa au asifunge. Usipoamua kufunga kitambaa, manake hujaamua kujipamba kwa kitambaa. Ukifunga kitambaa, manake umejipamba kwa kitambaa. Wala hakuna sheria. Wengine wameweka sheria kwamba ni lazima ufunge kitambaa. Ni kutokujua Biblia. Ni kutokujua Biblia. Wanasema lazima ufunge. Hapana, sio lazima kufunga. Sio lazima kujipamba, ni mtu, ni hiari ya mtu. Alafu anasema mbona sheria ya wanaume haikubadilika? Wao mpaka sasa wanavua kofia wakiingia kanisani. Wala Biblia haijazungumza popote kuhusu mwanamume kuvaa kofia. Haya ni mambo tu ya desturi za watu, lakini kwenye kibiblia hayapo. Sasa ni vita ambavyo katika desturi nyingi kuvaa kofia, hata utaona ukitaka kujua ni katika desturi za mataifa mengi na makabila mengi, mtu akivaa kofia anaposalimia watu anatoa kofia, kuonyesha kwamba kofia haionyeshi nidhamu, haionyeshi heshima mbele ya wenzako. Unakuta mtu amevaa kofia, anapokwenda kusalimia watu anatoa kofia, anasalimia, anarudisha. Je, hiyo ni sheria? Ni desturi, ni tamaduni kwamba kitu hiki hakionyeshi heshima. Watu wanakwenda ofisini, kwenye ofisi za serikali, amevaa kofia. Anapoingia mlangoni anavua kofia, anashika mkononi, anamaliza shida yake, anatoka anavaa kofia. Sio kanisani tu, ni desturi, sio Biblia iliyosema wanaume mwe mnatoa kofia, mwe mnavaa au msivae. Kuna mambo mengine ni tamaduni. Sasa kama watu wanaogopa kuvaa kofia ofisini, wanaogopa kuvaa kofia mbele ya wazee, wanaogopa na mpaka wanatoa. Sasa kanisani je, Kanisani inaonekana ni zaidi. Kama tunaheshimu ofisi za watu, basi ofisi ya Mungu tutaiheshimu zaidi. Lakini Biblia haijatoa maagizo, isipokuwa ni desturi, na desturi nyingine au mapokeo mengine hayana ubaya kama hayaleti dhambi. Swali la mwisho kutoka kwa Jenny Chao kutoka Kenya, ameuliza kuna tofauti gani kati ya kuhani na mchungaji? Kuna tofauti gani kati ya kuhani na mchungaji? Katika Agano la Kale ndiko tulikoanza, ndiko unako tunaanzia kuona makuhani. Tunaangalia ule wajibu wa kuhani na wajibu wa mchungaji, ndio inayotupa tofauti. Wajibu wa kuhani katika Agano la Kale ilikuwa ni kuchukua mizigo ya watu, kuwaombea watu, kuwapeleka watu mbele za Mungu, kupeleka haja za watu mbele za Mungu. Watu walileta mahitaji na shida na dhambi zao kwa kuhani. Kuhani alichukua mambo ya watu na kuyapeleka kwa Mungu. Mungu alitoa majibu kwa kuhani. Kuhani alirudisha majibu kwa watu, kama ni msamaha au kama msamaha umekataliwa. Dhabihu zilitolewa kwa kuhani, kuhani alizipeleka kwa Mungu. Kwa hiyo kuhani alikuwa anasimama kati ya watu na Mungu. Kuhani alisimama kati ya watu na Mungu. Lakini Yesu alipokuja alibadilisha mambo haya. Waamini wote waliookoka wanaitwa makuhani. Hatuna ofisi kama makuhani wa Agano la Kale walikuwa na ofisi. Agano Jipya hatuna ofisi, lakini kila aliyeokoka ni kuhani. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyeokoka ana wajibu wa kumwendea Mungu, ana wajibu wa kuongea na Mungu, ana wajibu wa kwenda mbele za Mungu na kuzungumza na Mungu na kuwaombea watu na kuwapeleka watu mbele za Bwana. Kila aliyeokoka. Kwa hiyo ule wajibu uliokuwa wa kuhani tu umepelekwa kwa waamini wote. Hatukisoma katika Agano Jipya inasema sisi tuliookoka ni makuhani wa Yesu Kristo, kwa sababu tunaingia kwa Bwana. Hata hekalu lile siku ya kufa kwa Yesu pazia lilipasuka na mahali patakatifu pakawa wazi kwa watu wote waweze kuingia, waweze kuona, waweze kuhusika, kuhusiana Mungu. Hakuna mtu anayesimama kati yako na Mungu. Hapana, ni wewe unakwenda mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe ni kuhani. Sasa wajibu wa mchungaji nini? Wajibu wa mchungaji ni kusimamia majukumu ya watu, kwamba mwanadamu hawezi kujiongoza, lazima awe na msimamizi. Kazi ya mchungaji ni kufundisha neno la Mungu, kufundisha, kuelekeza, kulea watu wakue katika wokovu, wakue katika kumjua Mungu. Ndio wajibu wa mchungaji. Ndio maana anaitwa mchungaji, kutafuta chakula kwa ajili ya Wakristo, kutafuta mafundisho mazuri kwa ajili ya Wakristo, kuwapeleka kwenye maji, kuwapeleka kwenye malisho. Katika kitabu cha Korintho ya pili sura ya kwanza inasema hivi, mstari wa 24. Korintho ya pili sura ya kwanza mstari wa 24 unasema, si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu mnasimama. Wachungaji, kazi yetu si kwamba tunatawala imani ya Wakristo, hapana, ila tunasaidia. Mungu ameweka huduma hii ya kusaidia. Kila Mkristo anasimama kwa imani yake, kila Mkristo ni kuhani wa Mungu. Maswali ya Jeni Chao yanafikia hapo. Kuna swali la ndugu Jackson Nzai, yeye ameuliza, je, jina la Mungu ni jina la Yesu? Maana katika Agano la Kale majina kabla ya jambo hili la Yesu, Mungu alikuwa anajifunua kutokana na majina hayo. Sasa katika Agano Jipya jina la Mungu ni vipi? Au jina la Yesu? Ukisoma Waebrania 1 Waebrania 1 mstari wa kwanza unasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Huko nyuma alijifunua kwa njia nyingi, alijifunua kwa maneno mengi, kwa majina mengi, kwa njia nyingi. Lakini Agano Jipya amejifunua kwa njia moja tu ya mwana. Sasa huyo mwana, je, mwana ni jina? Mwana sio jina. Je, baba ni jina? Baba sio jina. Je, Roho Mtakatifu ni jina? Roho Mtakatifu sio jina. Sasa jina la baba ni anaitwa nani? Jina la mwana anaitwa nani? Jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani? Kuna jina moja tu. Yesu aliposema mtawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho, hakusema mtabatiza kwa majina, hakusema mtawabatiza kwa majina ya Baba na Mwana na kwa jina. Manake hao wote watatu ni jina ni moja. Na hili jina ni lipi? Ni jina la Yesu. Ni jina la Yesu. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana ile sura ya 17 mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia wale watu ulionipa katika ulimwengu, nimewaonyesha jina lako, walikuwa wako ukanipa mimi. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anadhihirisha jina lake kama Yesu, alikuwa anadhihirisha jina la Baba. Mstari wa 26 anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo. Je, jina gani lililobaki katika Agano Jipya kujulishwa na kutangazwa? Ni jina la Yesu. Kumbe ni jina la Baba. Baba jina lake ni Yesu. Yesu jina lake ni Yesu, Mwana ni Yesu, Roho ni Yesu. Ndio maana tunafundisha kwamba elimu ya utatu ndio iliyoleta vurugu, iliyoleta kuchanganya kwamba kuna watu watatu, Baba yuko peke yake, Yesu yuko peke yake, na Roho yuko peke yake, kila mtu ana njia zake, anajitegemea. Tayari hapo ni miungu watatu, lakini Mungu ni mmoja. Mungu ndiye Mwana. Amejifunua kwa njia nyingine, amejifunua kwa njia ya Mwana, amejifunua kwa njia ya Roho. Jina lake nani? Ni Yesu. Kuna maandiko mengi katika kitabu cha, ndio maana mitume walifunuliwa jambo hili wakalielewa vizuri, walilielewa vizuri mitume wa Yesu. Katika kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 12 tunaona Petro anasema hakuna jina jingine chini ya mbingu, chini ya jua, hakuna jina ambalo wanadamu wamepewa. Jina gani limebaki? Jina la Yesu. Hakuna jina jingine. Kwa hiyo hakuna jina la Baba, hakuna jina la Mwana, hakuna jina lingine, ni jina la Yesu. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo, mitume walifunuliwa kiasi hicho, sasa Mungu atakuwa na jina gani lingine, na Yesu awe na jina gani lingine, na Roho awe na jina gani lingine? Anasema hakuna jina lingine waliopewa wanadamu chini ya jua hili, ni jina moja tu la Yesu. Katika Efeso anasema jina lake liko juu katika majina yote yanayotajwa. Efeso 1:21. Katika majina yote yanayotajwa duniani na mbinguni limebaki ni jina la Yesu. Katika Efeso 3:15, ndani ya jina hili ubaba wote unakamilika. Kwa hiyo hakuna majina mengine. Yesu, jina la Mungu ni Yesu. Yesu, ndio maana tunasema Yesu ni Mungu. Wengine tunaposema Yesu ni Mungu hawaelewi. Wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Yesu sio mtoto wa Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu, sio mtoto wa Mungu. Kwa nini aliitwa mwana? Ilikuwa ni heshima, ni ufunuo mpya, ni wa unyenyekevu. Hilo ni swali kutoka kwa ndugu Jackson Nzai. Swali lingine linatoka kwa ndugu Sabato Tarimo.
Sabato Tarimo. Yeye ameuliza kutoka kitabu cha Luka 21 mstari wa 31. 21 Luka 21 mstari wa 31 na 32. Nitasoma alafu tutayasikia maswali yake. Mstari hii 31 na 32 nasema hivi: nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Amina nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Sasa anauliza hivi, kutokana na maandiko haya, je, mambo hayo anaposema mtakapoona mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni mambo hayo ni mambo gani? Ni yapi hayo tutakayoyaona yakianza kutokea? Alafu ni mambo gani haya? Mambo imeelezwa sura ya 21 yote, ukianzia mstari wa 5 sura ya 21 ametaja mambo mengi mpaka mstari ya 25. Kwenye 25 anasema kutakuwa na ishara katika jua na nyota na katika dhiki mataifa wakihanga wakishangaa. Kuna matukio toka mwanzo mpaka mwisho yameelezwa ambayo Yesu aliyasema mambo haya kama dalili mbalimbali. Kuna dalili za awali na dalili za mwisho. Mstari wa 20 amesema mtakapoona chukizo, mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni kwamba uharibifu wake umekaribia. Kuna maelezo ya Luka, kuna maelezo ya Marko, kuna maelezo ya alivyoandika Mathayo kuhusu hotuba hii. Ni hotuba moja ambayo Yesu aliitoa kuhusu wakati wa mwisho. Mathayo ameandika kwa namna alivyomnukuu Yesu, na Marko kwa namna alivyomnukuu Yesu, na Mathayo kwa namna alivyomwelewa Yesu katika kuandika. Sasa swali na kusema ni mambo gani? Ni haya yote tunayoyaona haya ambayo yameandikwa katika sura ya 21. Mtakapoona yameanza kutokea, mtakapoona yameanza kutokea, mjue kwamba ufalme, mjue kwamba asema kadhalika, ndipo mjue kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Swali lingine hapo amesema, ameuliza, na ufalme ulio karibu ni ufalme gani ambao utakuwa karibu? Ni huu ambao tunausema tuko ndani ya ufalme, au kuna ufalme mwingine? Ni ufalme gani ambao tutajua uko karibu? Katika kusoma tunajaribu kulinganisha maandiko. Hebu nilinganishe maneno haya ya waandishi watatu. Huyu ni Luka, tumemwona. Mstari wa 32 amesema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Marko sura ya 13 yeye aliandikaje? Katika hotuba hiyo hiyo moja, Marko yeye aliandika hivi. Nisome Marko, huyu alikuwa ni Luka. Sasa tumwangalie yeye Marko alivyoandika. Anasema mstari wa 29, 13:29, yeye ameandika hivi: nanyi kadhalika muyaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Luka anasema muonapo mambo haya niliyoyaeleza yote haya na dalili zote hizi mkianza kuziona, tambueni. Luka anasema tambueni kwamba ufalme ukaribu.
Marko anasema tambueni kwamba yu karibu. Nani? Yesu yu karibu milangoni. Wakati mmoja amesema ufalme u karibu, huyu Marko anasema Yesu yu karibu. Je, Mathayo yeye alinukuu namna gani katika jambo hili, katika hotuba hii? Yeye Mathayo aliandika hivi. Yeye ameandika hivi mstari wa 33, 24, Mathayo 24 mstari wa 33. Nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Kwa hiyo Mathayo na Marko wamezungumzia mkiaona, naye sura hii inaelezea dalili zote. Ni hotuba moja hiyo ya Yesu kuelezea mambo yatakayokuwepo mwisho wa dunia. Mtakayoyaona ndipo mtambue. Na dalili ya mwisho kabisa aisema mtakapoona chukizo lililonenwa na Danieli limesimama patakatifu, ndipo mjue kwamba ufalme wa Mungu ukaribu. Mathayo na Marko anasema mtakapojua kwamba yu karibu milangoni, nani? Yesu anakuja. Mtakapoona hayo yote hayo. Kwa hiyo myaonapo hayo, ni hayo mambo yaliyonenwa katika sura nzima. Na anaposema ni ufalme gani? Turudi sasa kwenye neno ufalme. Je, ni ufalme gani unaosemwa? Nieleze hivi. Yesu Kristo au Mungu amekuwa ni mfalme miaka yote, hata Agano la Kale alikuwa ni mfalme, ni mfalme. Alipokuja Yesu katika Agano Jipya, alikuja kuleta ufalme ili sisi tuendeshe ufalme wake duniani. Katika Agano la Kale alikuwa mfalme mwenyewe, hakuwapa nafasi wanadamu kuendesha ufalme wake duniani. Kulikuwa na ufalme, wale watawala waliokuwa na wafalme katika nchi za Israeli na nini, walikuwa ni wafalme wanatawala watu kwa sheria na kwa mamlaka na kwa ofisi na utawala wa kibinadamu. Lakini juu alikuwa ni mfalme yeye Mungu. Katika Agano Jipya alileta mabadiliko, alikuja kuleta ufalme wake ambao alikuwa anatawala yeye katika roho ndani ya Agano la Kale, aliuleta kwa Wakristo, sisi tuwe watawala pamoja naye. Akauleta ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu unaotawala kiroho. Ndio maana tunautangaza katika ulimwengu sasa. Tunapohubiri Injili, tunapotangaza mambo ya Mungu, tunatangaza ni serikali ya Mungu, tunatangaza na ufalme wa Mungu, na tunaomba siku zote ufalme wa Mungu jidhihirishe, uonekane kwamba upo. Maana sisi ndio tunaongoza huo utawala. Lazima tuhakikishe utawala, ufalme huo unaonekana upo. Na mwisho wa kanisa, Yesu atakaporudi, ndipo ufalme wake utaendelea. Utavunjwa ufalme wa dunia, sisi kwa watawala katika dunia, utaendelea utawala wake. Ndio maana Biblia inasema yeye ni mfalme milele. Unajua maana ya milele? Alikuwa mfalme, ni mfalme, atakuwa mfalme. Ufalme wake ulikuwepo, upo, utakuwepo. Ndivyo tunavyoona ufalme wa Mungu unavyodhihirishwa. Ufalme upo. Katika kitabu cha Tesalonike, nisome Tesalonike ya pili, Wathesalonike wa pili, nisome mstari mmoja pale. Tesalonike wa pili sura ya kwanza. Tesalonike, kama sikosei, mstari Wa 5, mstari wa 5 unasema ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Ili muhesabiwe kuwa mwastahili. Alikuwa anazungumza habari ya wakati ujao sasa. Ukianzia mstari wa 4 anasema hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mlio nayo. Yaani tayari mmeshaokoka, mko ndani ya ufalme. Katika adha zenu, mateso yale mnayoyapata katika Ukristo wenu, adha zenu zote na dhiki mnazozistahimili, mnazoendelea kuvumilia nazo katika wokovu. Mstari wa 5 ndiyo ishara hiyo hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu. Ni ishara ya hukumu itakayokuja iliyo mbele yetu. Unaona, ambao kwa ajili yake mnateswa. Ni haki ya Mungu. Anasema ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme. Mtahesabiwaje kwamba mnastahili ninyi kuingia ufalme? Kwa sababu mlivumilia, kwa sababu mlistahimili, mlivumilia, mlikubali mateso kwa ajili ya Kristo. Lakini utakuja ili muwe na stahili ya kuingia ufalme. Ufalme gani tena? Tupo katika ufalme na tutaingia katika ufalme. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa mfalme, sasa ni mfalme na ufalme wake unaendelea. Ndio maana Biblia inasema ni mfalme milele. Tupo ndani ya ufalme sasa, tunatawala pamoja naye. Tutaingia katika ufalme. Sasa huko hatuendi kutawala. Yeye ni mfalme milele. Milele. Kuna maandiko mengi ambayo tunaweza tukasoma kuhusiana na ufalme. Kwa hiyo ufalme unaosemwa, anaposema, je, ni ufalme gani huo ambao anasema uko karibu? Ni ufalme wa sisi kuondoka katika mwili kuingia katika ufalme wake ambako sasa ni maisha ya milele. Yeye ndiye mtawala. Tutakuwa tumemaliza kazi. Lakini sasa hatujamaliza kazi, tunatawala na sisi tumo ndani ya ufalme. Na katika ufalme huo kuna kutoa jasho, kuna kupigana, kuna kuvumilia, kuna kuteseka, kuna kufanya mambo kwa ajili ya Mungu. Ufalme wake tutaingia katika raha yake, mapumziko yake. Lakini yeye hataondoka kuwa mfalme na ufalme wake hauishi. Yeye ni mfalme wa milele. Swali hili kwamba ufalme ni gani huo? Ni ufalme huo. Tulisoma tulipokuwa nafundisha siku nyingine ufalme katika kitabu cha Marko tulisoma pia. Kuna somo nilifundisha la ufalme, tulijifunza kitabu cha Marko sura ya 9. Yesu alisema, akawaambia, mstari wa kwanza, akawaambia, amini amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Watu waliuliza, ni ufalme gani? Ufalme ulikuwepo Yesu akiwepo duniani, lakini alipoondoka alikuwa na waahidi ufalme utakuja kwa nguvu siku ya Pentekoste. Ni ufalme huo ulikuwepo, sio kwamba haukuwepo, ulikuwepo, lakini siku ya Pentekoste ufalme ulishuka kwa nguvu. Ndio tunaoendelea nao. Na Yesu kuja tena mara ya pili kulitwaa kanisa lake, au kuja kuungana kanisa lake katika mwili mwisho wa dunia, ufalme wake wa milele utaendelea. Ndio maana Luka anasema mjue kwamba ufalme wake ukaribu. Lakini Mathayo anasema mjue yu karibu mlangoni, na Marko. Kwa hiyo ufalme unaosemwa hapa ni Yesu mwenyewe. Swali lingine amesema kizazi hakitapita. Ni kizazi gani hicho?
Ukisoma anasema mtakapoona chukizo la uharibifu lililonena nabii Isaya, basi anayesoma aelewe, manake wakati huo ndio wa mwisho, ndio dalili la mwisho. Na tuliona katika maandiko walio Uyahudi wakimbilie milimani, walio darini wasishuke chini, walio shambani wasirudi nyumbani. Manake hayo yote ni mambo ya kiroho. Ole wao wenye mimba wakati huo, yani wakati wa kukaa heka heka kwamba Yesu yuko karibu, asije kanikuta nimepotea. Hizo ni dalili za mwisho za kuwajulisha watu wa Mungu. Anaposema kizazi hiki hakitapita, mtakapoona dalili hizo, mtakapoona chukizo haribifu, kizazi hicho hakitapita. Yesu atakuwa ametokea. Hasemi mkiona ndio Yesu anakuja. Mkishaona hizi dalili, hicho kizazi hakitapita. Kwa wataalamu, ukiuliza kizazi kinakuwa na miaka mingapi, wanakuambia kizazi hakipungui miaka 30. Unaona? Kati 25 mpaka 30 kizazi kimoja. Kizazi kinahesabiwaje? Kutokea hata kwenye Agano la Kale, kizazi kilivyoelezwa katika Biblia ni kwamba mtu anapozaa mtoto, huyo mtoto akakua, naye akaoa, akazaa mtoto, hicho ni kizazi kimoja. Na mtoto yule anakuwa mpaka anakuwa mtu mzima, naye anaoa, anazaa mtoto, kizazi cha pili ambacho kinakadiriwa miaka 30 katika Agano la Kale. Leo watu wanawahi, ndio maana inafika mpaka miaka 25. Tukisoma katika Agano la Kale, Ibrahim alikuwa ni kizazi cha kwanza, Isaka ni kizazi cha pili, Yakobo ni kizazi cha tatu, Yusufu ni kizazi cha nne. Mtakapoona dalili hizi, hicho kizazi hakitapita. Sasa watu walikosea wengi, wanasema dalili kizazi wameweka kizazi hakitapita, wanasema kutokea tukio la Israeli kuwa taifa. Ni makosa makubwa. Taifa la Israeli sio dalili, sio dalili, sio dalili. Kwa hiyo wanahesabu toka taifa la Israeli lilipoanza kuwepo mwaka 1948, wanahesabu kizazi kinapita, Yesu hajaja. Wanahesabu vizazi vinapita, Yesu hajaja. Ni kukosea hesabu za Mungu, kutokulitii neno la Mungu. Nimemaliza swali ya ndugu yetu Tarimo. Kuna swali la Dr. Joshua Meshak kutoka Burundi. Yeye anauliza Ufunuo 13 mstari wa 5. 13 mstari wa 5 Ufunuo, ambao unasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu, anakulitukana jina lake na maskani yake. Sasa ule mstari wa 5 anauliza hii miezi 42 ni kipindi gani? Miezi 42 ameuza sisi, mimi nilijua kwamba miezi 42 ni miaka mitatu na nusu ambayo mpinga Kristo atafanya kazi. Na mimi nasema ni kweli, uko sahihi. Miezi 42 ukifanya kwa mahesabu ya kawaida ni miaka mitatu na nusu. Hapa ndipo watu wamejenga kwamba dhiki itakuwepo kwa muda wa miaka mitatu na nusu. Lakini kuna kanuni zaidi ambayo zinatuongoza kuhusu jambo hili.
Jua kwamba ufunuo ulikuwa hautabiri. Ufunuo alikuwa anajaribu kuelezea mambo yaliyotabiriwa na Danieli. Unabii huu hauko kwa ufunuo. Unabii huu ukitaka kuusoma vizuri, rudi kwa Danieli. Huyu anajaribu kufasiri unabii wa Danieli. Danieli akielezea kipindi hicho cha mpinga Kristo ametumia lugha kama tatu, kama nne. Lugha ya kwanza ameieleza hivi, amesema utakuwa ni wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Watu wamesema wakati ni mwaka mmoja, nyakati mbili ni miaka miwili, nusu wakati ni miezi 6. Wanaunganisha na hii miezi 42. Ukienda mahali pengine, Danieli huyo huyo sura ya 8 anasema itakuwa ni siku 2300. Hicho kipindi cha mpinga Kristo kitakuwa siku 2300. Unakuta vinaanza kugongana. Huku amesema miaka mitatu, wakati mmoja, nyakati mbili na nusu wakati. Hapa siku 2300. Ukienda sura ya 12 anarudia tena kipindi cha mpinga Kristo, anasema ni siku 1260. Ukichukua 1260 inakubali na kuja tena miaka mitatu na nusu. Ukienda mbele anasema ni siku 1335. Kwa kanuni za Biblia tunasema unapoona kitu kinabadilika badilika, hesabu inayobadilika badilika sio jambo halisi, sio kitu cha halisi. Kwa hiyo mtu kweli miezi 42 ni miaka mitatu na nusu, shetani atafanya kazi. Lakini ukirudi kwenye unabii, maana ujue kwamba ufunuo unaeleza mambo ya Danieli. Ukirudi katika Danieli, namba inabadilika badilika kuonyesha kwamba sio siku halisi kwamba utahesabu mwezi 1 2 3 42 inakoma. Hapana. Inaweza kuwa zaidi sana, inaweza kuwa pungufu, sio namba halisi. Kanuni hii tunaikuta katika kitu chochote unachoona kinabadilika badilika. Lakini ni wakati wa kanisa, ni wakati wa mpinga Kristo kweli. Swali lingine kutoka kwa Dr. Joshua Meshaki kutoka Burundi, ameuliza kutoka Isaya 65 mstari wa 20. Kutoka kitabu cha Isaya 65 ule mstari wa 20 unasema hivi: hatakuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetumia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Sasa yako mengi pale. Watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru katika wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu. Ukisoma haya yote yanaelezea baraka.
Za watu, baraka za maisha watakaokuwa katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni agano jipya, furaha, mabadiliko kutoka agano la kale na kuingia katika ufalme wa Mungu wa Yesu Kristo, ambao unaitwa ni mbingu mpya, ambao unaitwa ni nchi mpya, unaitwa Yerusalemu mpya. Watu watafurahi, watu watabarikiwa. Sasa unapochomoa kaneno kamoja ndio katakusumbua. Wengine wamechomoa kaneno kamoja wanasema Biblia inasema hatutazaa kwa tabu, yani hatakuwa na uchungu. Haya maneno yote yanaashiria baraka. Anaposema mtakuwa miaka mia, sio miaka mia halisi. Ni kuonyesha kwamba mtaishi kwa miaka ya furaha, ya mafanikio. Ndio maana yake. Hamtafanya kazi bure. Hamtafanya kazi ya bure. Maana yake ni mtabarikiwa, mtafurahia maisha katika Yesu Kristo. Hamtazaa kwa tabu. Haina maana kwamba uchungu wa wanawake waliookoka sasa wataanza kuzaa bila tabu. Haina maana hiyo. Haina maana hiyo. Anaposema huwezi kupanda kitu akala mtu mwingine, unaweza ukasema basi mimi vitu vyangu havitaibiwa. Mbona Wakristo vitu vyao vinaibiwa? Unafanya anakula mtu mwingine. Je, kama unaweka ni uhalisia wa vitu hivi kwamba kama vilivyoandikwa ndivyo ilivyohalisia, basi vitu vyetu visingekuwa vinaibiwa, vitu vyetu visingekuwa vinapotea, kazi zetu zingekuwa za raha tu, unafanya kila kitu. Haya, hii ni lugha ya kutujumlisha jumla kwamba sisi katika mbingu mpya na nchi mpya tutakuwa ni watu wa mafanikio, watu wa baraka, maana ni wazao wa Bwana tuliobarikiwa. Na nilieleza siku nyingine, baraka zetu zinapimwa wapi? Hazipimwi kimwili, zinapimwa kiroho. Ukisoma kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3 anasema tunamshukuru Mungu maana ametubariki kwa baraka zote. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Baraka zetu hazipimwi katika ulimwengu wa mwili. Baraka zetu zinapimwa katika ulimwengu wa kiroho. Ukisoma sura ya 66 anazungumza habari huku, amesema watazaa bila tabu. Watu wanasema siku hizo za miaka 1000 watu watakuwa wanazaa bila uchungu. Yesu alikuwa azungumzi mambo ya mwili, anazungumzia mambo ya kiroho, baraka za kiroho, usizitafsiri kimwili. Ukija huku anasema mstari wa 9 anasema, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana, mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Tumbo la Mungu ni lipi? Ni kanisa. Tunazaa vipi kumzalia Mungu? Kiroho, sio kimwili. Kanisa lipo kumzalia Bwana kiroho. Mambo haya yalikuwa anazungumza kiroho. Ukisoma ule mstari wa 8 pale anasema, ni nani aliyesikia neno kama hili? Nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Tazama, laweza kuzaliwa, taifa laweza kuzaliwa mara. Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wengi. Sayuni nini? Ni kanisa. Mambo haya yachukulie katika mambo ya roho. Unapochukua mambo katika hali ya mwili, mambo haya yote ukitafuta tafsiri ya mwili hapa utaona kila kitu. Hawatajenga akakaa mtu mwingine. Kwa hiyo nyumba zetu hazitakaliwa na watu wengine, hawatapanda akala mtu mwingine, vyakula vyetu havitaliwa na mtu mwingine. Ndiyo maana yake. Hawatajitaabisha kwa kazi. Kwa hiyo kazi zetu sisi zitakuwa ni raha raha tu, hakuna tabu. Chukua sura nzima hii, ina maneno yanayoashiria baraka, mafanikio ya kiroho. Nikupe mfano mwingine. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 anasema, analiambia kanisa la Smirna, anasema mtakuwa na dhiki siku 10, lakini uwe mwaminifu mpaka kufa. Je, na maana dhiki yenu, mateso. Kanisa hilo lilikuwa liko kwenye kipindi cha shida na vita na mateso na mauaji ya utawala wa Kirumi.
Yesu analitia moyo, analitia moyo makanisa kwamba muwe waaminifu, msikate tamaa, dhiki yenu itakuwa ni ya siku 10. Je, unahesabu, utaanza kuhesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, 10, ukasema dhiki mbona bado mambo yanaendelea, siku 10 zimepita. Hapana, lugha hizo usizitafsiri kimwili. Ndio maana watu wanatafsiri hata miaka 1000, wanafikiri 1, 200, 3 mpaka 1000 kila kitu kitakuwa kimekamilika. Hapana. Hizi baraka tukizitafsiri kimwili, ukienda ule mstari wa 10 Isaya 60 anasema furahini pamoja na Yerusalemu ambayo ni kanisa, shangilieni kwa ajili yake ninyi nyote mpendao, furahini pamoja naye kwa furaha ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa na maziwa ya faraja. Je, na kukama. Je, katika wokovu tunanyonyaje? Tunakamwaje maziwa? Hizi ni baraka za kiroho katika ufalme wa Mungu wa kiroho. Katika ile sura 65 amesema mbwa mwitu watakula pamoja na kondoo. Je, ni halisi kweli mbwa watakuwa wanakula na kondoo? Ni mambo ya kiroho haya. Sisi tuliookoka tunaitwa kondoo, wale wasiookoka wanaitwa ni mbwa mwitu. Tunakaa pamoja, hatudhuliki, tunaendelea kuhubiri Injili. Simba ni watu wakatili katika dunia ambao ni kama watu ambao hawamjui Mungu kabisa, lakini watakula nyasi, Mungu atashusha kiburi chao ili kanisa la Bwana lipate nafasi ya kuhubiri Injili na kutangaza Yesu. Tunapoyatafsiri mambo haya kimwili, watu wanatafsiri wanasema Yesu atakapotawala kondoo, mbwa mwitu watakuwa hawali kondoo, simba watakuwa hawadhuru watu. Hapana. Haya mambo haya yanatafsiriwa kiroho na kuishi maisha ya mtoto katika Mungu. Katika Mungu hatuna watoto sisi kiroho, sisi wote, hata kama una miaka 80, hata kama una miaka 100, sisi wote ni watoto mbele za Mungu, ni watoto wote. Kwa Mungu hatuna mtoto na mtu mzima na mjukuu, hakuna, wote ni watoto. Kwa hiyo nadhani nimejibu hivyo, maana ndugu Dr. Joshua Meshaki alitaka kujua huku kufa na miaka 100 ni nani hawa wanaokufa miaka 100? Kama ni kanisa, kama ni kipindi kweli cha kanisa, hawa watoto hawa wa miaka 100 wanaokufa ni nani au ni nini? Nadhani nimejaribu kueleza kwa vile ninavyoweza kujua. Swali la mwisho, ndugu Arnold Nko ameuliza kutoka Dar es Salaam, mauaji yanayofanywa au yanayoendelea huko Israeli, Mashariki ya Kati na Wapalestina, yanafanyika mauaji na Waisraeli kwa taifa la Palestina, na Wakristo wengi wanaunga mkono na kushabikia wakitumia neno la Amos 1 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mstari wa 6, Amos mstari wa 6 mpaka wa 8 unasema, haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu walichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima, wawatie katika mikono ya Edom. Lakini nitapeleka moto juu ya ukuta wa Gaza, nao utateketeza majumba yake. Nami nitamkatilia mbali mwenyeji katika Ashdodi, na yeye aishikae fimbo ya enzi katika Ashkeloni. Nami nitageuza mkono wangu uwe juu ya Ekroni, na mabaki ya Wafilisti wataangamia, asema Bwana Mungu. Watu wanashabikia, wanatumia maneno haya kwamba ni wakati ndio adhabu ambayo Mungu aliitabiri, na Israeli wanapowaua watu wa Gaza, basi watu wanashabikia. Yote hayo ni makosa makubwa ya Ukristo kutokuijua Biblia.
Nimefundisha wale walionisikia katika vipindi vyangu vingine vilivyopita, nimefundisha tofauti ya Agano la Kale, tofauti ya manabii wakuu na manabii wadogo. Manabii kwanza, manabii wadogo unabii wao haupo katika Agano Jipya, uliisha. Watu wanaotumia manabii wadogo kuelezea mambo yanayotendeka katika kipindi hiki wanaikosea Biblia. Manabii wadogo manake nini? Manake waliotabiri unabii wa muda mfupi. Manabii wakuu waliotabiri unabii wa muda mrefu. Sasa muda mfupi unaelezea mambo ya nabii wa Amosi leo, unaikosea Biblia, unawadanganya watu. Pia nimefundisha wale wengine wako kwenye chuo chetu cha Biblia, nadhani watanielewa vizuri kama wananisikia, ndipo wataelewa vizuri katika jambo hili kwamba manabii wengi wakuu, kwa mfano ukimchukua Isaya, alitabiri kwa ajili ya taifa, lakini alipewa ujumbe kwa ajili ya mataifa mengine pia, ili wamjue Mungu kwamba yupo. Yeremia alitabiri kwa ajili ya taifa, lakini alipewa pia na ujumbe kwa ajili ya mataifa ya kigeni yasiyomjua Mungu, awaambie nayo. Ezekieli vivyo hivyo alitabiri kwa ajili ya taifa, alipewa na ujumbe kwa ajili ya mataifa mengine. Na katika manabii wadogo pia walikuwepo. Ukimchukua Amos ni mmojawapo, alitabiri kwa ajili ya taifa la Israeli, ufalme wa kaskazini, lakini alipewa pia na ujumbe kwa mataifa mengine juu ya adhabu inayoongoja. Adhabu zote za manabii wadogo zilitimia, alitekeleza. Sio atatekeleza, alishatekeleza zote hizi. Ukisoma ule mstari wa 6, ukienda mstari wa 9 katika Amosi, anazungumza juu ya haya asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Tiro yalitimizwa. Ukienda mstari wa 11, haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Edom, mambo haya yalitimizwa. 13, haya ndiyo mambo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya wana wa Amoni, yote haya yalitimizwa. Ukienda sura ya pili yanaendelea kwa taifa la Moabu. Ukienda mstari wa 4 pale sura ya pili kwa Juda, kwa taifa la Israeli katika mstari wa 6 alipewa ujumbe, awatajie kila taifa makosa yake ambayo Mungu anakwenda kwa hukumu. Alitaja na makosa ya Yuda ambayo anakwenda kuyahukumu. Alitaja na makosa ya Israeli ufalme wa kaskazini ambayo watahukumiwa nayo. Na ilipofika wakati wa kutekeleza, Yuda ikaenda Babeli, Israeli ikaenda Ashuru, na mataifa yale mengine yakapigwa kwa adhabu zao ambazo Mungu aliwaambia. Hakuna kitu kama hicho kinachotekelezwa leo kutokana na maandiko haya. Ni kuikosea Biblia. Kosa lingine ni lile la kwamba watu wanafikiri eti Israeli ni taifa takatifu. Sikatai, Biblia inasema walikuwa, Israeli ilikuwa taifa takatifu. Sio taifa takatifu leo. Baada ya Agano Jipya hakuna taifa takatifu la Israeli leo. Watu wanaogopa kulikosoa taifa la Israeli. Wanasema ukiwakosoa utamkosea Mungu, maana ni taifa takatifu. Kwa hiyo watu wanaunga mkono, wanakubali usilikosoe taifa takatifu la Mungu. Ni mafundisho yaliyopotoka. Ndio maana wanaunga mkono mauaji. Mungu hawezi kupendezwa na mauaji. Mungu hawezi kuwatia moyo watu mauaji. Wale watu wanahitaji kuhubiriwa Injili. Israeli sio taifa takatifu. Kushabikia ni makosa. Kwa nini watu wanashabikiwa? Wameshabikiwa kwa sababu wamedanganywa kwamba usilani, usishutumu Israeli taifa takatifu, Mungu asije akakulaani. Taifa takatifu katika Agano Jipya ni kanisa. Taifa la Yuda, la Israeli sio taifa takatifu. Hayo makosa yanatokana na jambo hilo. Kuna maswali mengine ambayo yamekuja kwa njia ya binafsi, wakitaka nifafanue. Wengi mmesoma, mmetambua, mmesikia wahubiri Kwamba tarehe 23 ni unyakuo au 24, yani jana na leo. Nimefundisha mambo haya, unyakuo hakuna. Nataka niseme tena, nimefundisha masomo haya. Neno la unyakuo limewachanganya watu, limepotosha imani za watu. Matumizi ya neno kunyakua limeelezwa vibaya sana katika Biblia, limewapa matumaini yasiyokuwepo. Paulo huyo huyo aliyezungumza neno mara moja katika Tesalonike kunyakua, amelieleza mara nyingi. Katika Korintho alisema tutabadilishwa mfano wa kufumba na kufumbua, yani ghafla. Kufumba na kufumbua ni kama kunyakua. Alipokwenda kwa Korintho, kwa Tesalonike, badala ya kutumia neno kufumba na kufumbua, hebu jaribu hapo ulipokaa, fumba na kufumbua inachukua nukta ngapi? Hata nukta haichukui, hata nukta moja haichukui. Fumba na kufumbua. Ndivyo mabadiliko yatakavyokuwa. Kwa Tesalonike anapoambia kunyakua, alikuwa anaelezea mabadiliko ya ghafla kama kufumba na kufumbua yatakayofanyika. Na haya alikuwa anaelezea kufafanua pia maelezo ya Yesu. Yesu katika Mathayo 24 alisema kama vile umeme wa mvua unavyomulika toka mashariki mpaka magharibi. Wote tunafahamu ile umeme wa mvua, ile radi inapomulika kutoka mashariki mpaka magharibi, inachukua nukta ngapi? Inachukua nukta ngapi? Moja, chini ya nukta. Ile ndiyo maana ya ghafla, ndiyo maana ya kunyakua, kwamba mabadiliko yatatokea ya ghafla ambayo mtu hatakuwa na nafasi ya kurekebisha kitu. Watu wanasema Yesu atanyakua, wengine watabaki, wengine watafanyaga hivi, wengine tutasema bye bye, mnaagana. Maneno ya uongo hayo. Kama umeme unavyomulika toka mashariki mpaka magharibi kwa nukta. Paulo anafafanua, anasema ni sawa na kufumba na kufumbua. Anakwenda kwa Korintho, kwa Tesalonike anasema ni kunyakua, kunyakuliwa. Kunyakua, mtu anaponyakua simu yako mkononi au ananyakua begi yako mkononi, anatumia nukta moja. Akitumia nukta moja utamnyang'anya, hawezi kunyakua. Ni kitendo cha kughafla. Ndio maelezo ya kunyakua. Hasa watu wanasema tutanyakuliwa miili, tutaenda. Miili hii hainyakuliwi. Soma Korintho ya pili sura ya 12. Paulo alinyakuliwa, anajieleza alivyonyakuliwa Paulo kwenda mbinguni. Je, alinyakuliwa mwili au roho? Mtu anapoingia katika roho, katika maono ya Mungu, anatumia dakika ngapi kuingia katika roho? Mungu anapomtoa mtu katika roho, anapomtoa Mungu hamtwai mtu, anatoa mwili wa mtu, anatoa roho ya mtu. Mtu anaposema nilikuwa katika maono, nikatwaliwa katika maono, inachukuaga muda gani kutwaliwa katika maono? Je, ni mwili unatwaliwa katika maono au ni roho? Watu wamelifundisha swala unyakuo, limechanganya, limedanganya. Watu wanasubiri unyakuo mpaka wanatokea walimu wa uongo, unyakuo tarehe 20. Na tarehe hizi ni mahesabu yanayowakosesha kutoka kitabu cha Danieli sura ya 9. Danieli aliona majuma 70. Wanayahesabu, wanafanya hesabu calculation zao kutoka wakati wa mfalme Koreshi, akina Nehemia, wanafanya mahesabu yanakuja yanakuja, sehemu nyingine wanaruka, wanasema hapa kuna interval fulani, kutakuwa na ukimya. Mambo ya kwa sababu hesabu zinakataa. Katika mahesabu hayo kuna mahesabu ya aina tofauti tofauti. Nimefuatilia wahubiri wengine katika mahesabu yao, hivi sasa mwaka huu wa 25 imebaki miaka 3 mwisho wa dunia kufika, miaka 3. Wengine imefika. Kuna wengine wanasema pana, hesabu itafika mwaka kesho 2026 kutokana na hayo mahesabu. Ni mahesabu ya uongo.
Ndio hao waliotabiri kwamba leo itakuwa tarehe. Wanaokumbuka mwaka 2009 kuliwekwa mabango pale pale Ubungo na mjini na mji wa Dar es Salaam. Tarehe ilikuwa Oktoba 2009, mwisho wa dunia, unyakuo unatokea. Ulipopita na yale mabango yaling'olewa, si yalienda wapi? Nao watu hiyo imani si ilienda wapi? Sielewi. Kuto kujua Biblia kuna wachanganya watu. Mimi nikisema unyakuo haupo, watu wanasema mnapinga Biblia. Hata mimi nakwenda mbinguni na mimi nakwenda, ni mmoja wapo wa kumsubiri Bwana, lakini sio kwa unyakuo huu unaosemwa, unasemwa vibaya. Jambo lingine nilikuwa nimeulizwa na mtu, kuna mambo yamejitokeza katika mitandao, wahubiri wakubwa wa kuheshimika wanafundisha. Nimejibu sana maswali haya na wengine wameniuliza inbox, wanauliza mambo haya katika Musa, wanasema Mungu, nimalizie hili wala mwisho. Wanasema Mungu alimuumba Adamu katika sura ya kwanza ya Mwanzo. Adamu mwanamume na mwanamke, mstari wa 26. Lakini yule mwanamke si alienda wapi? Wanampa na jina sijui Lili sijui nani, alikuwa mke wa Adamu. Alafu sura ya pili ya Mwanzo Mungu akaumba tena mwanamke mwingine. Kwa hiyo kuna mwanamke wa sura ya kwanza, kuna mwanamke wa sura ya pili. Wahubiri wakubwa na heshima na neno wanapotosha ulimwengu. Unajua, ukishakuwa maarufu na fedha na kibali cha watu, unaweza ukawadanganya, ukawakokota watu, ukawapeleka kokote unakotaka, wakakusikia. Hata ukikohoa wataitikia amina. Hata ukisema uongo watakuitikia amina. Nimemsikiliza mtumishi mmoja kwa jina naitwa Kiabashasa sijui, amekanusha mafundisho haya na muunga mkono huyu mtu. Haya mafundisho yanaharibu kanisa. Sasa nikuonyeshe uongo ambao unatokea na ubiri, kwa sababu ni watu maarufu wenye fedha na makusanyiko ya watu. Kwa hiyo watu wanakubali tu, hawezi kuuliza maswali. Lakini mtu asiyejulikana, mtu mdogo akasema neno kama haya, watamlaani. Na dalili za upotofu wa siku za mwisho katika manabii utatokana na fedha na umaarufu na ukuu. Sasa nikupe hoja hizi ukazitafakari. Ikiwa mstari wa 26 Mungu anasema, Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na mstari wa 27 unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwanza niseme kwamba maneno haya ukisoma kuanzia Mwanzo sura ya kwanza kuna vitu viliumbwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Ukimalizia mstari ule wa 23 ilikuwa ni siku ya tano. Kuanzia mstari wa 24 nchi na izae kiumbe na wanyama sijui na samaki na nini, ni siku ya sita vinaumbwa vitu hivi. Katika siku hizo Mungu anatoa tangazo, wazo la kumuumba mwanadamu. Vitu vingine vilisemwa tu iwe hivi vikawa, iwe hivi vikawa. Lakini mwanadamu Mungu kwa kumpa heshima hakusema tu awe mwanadamu akawa mwanadamu. Anatoa utaratibu kwamba sasa nitaumba mwanadamu ambaye atakwenda kuvitawala hivi vitu vyote. Hii ilikuwa ni plani katika sura ya kwanza. Haukuwa uumbaji, hakuumba hapa mtu. Anatoa ni utangulizi wa kile anachokwenda kukifanya kwa ajili ya mwanadamu. Siku ya sita Mungu aliumba vitu vyote akakamilisha. Siku sita. Siku ya saba anapumzika. Mwanadamu hajaumbwa. Hajaumbwa mwanadamu. Ila mpango umetolewa wa kumuumba mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake. Sura ya pili inatupa sasa Mungu alivyofanya kumuumba mwanadamu Adamu. Lile wazo, ule utangulizi tuliopewa sura ya kwanza. Sasa tukiwauliza hawa wanaofundisha Biblia namna hii, kwa nini wanazungumza habari ya mwanamke wa sura ya kwanza na mwanamke wa sura ya pili? Mbona hawazungumzi mwanaume wa sura ya kwanza na mwanaume wa sura ya pili?
Wana nini na mwanamke huyu? Haya mafundisho yamezuliwa na watu wanaohalalisha mambo ya kuoa mwanamume kuwa na wake zaidi ya mmoja. Ndio walioanzisha mafundisho haya, kwamba hata Adamu alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Mmoja yuko sura ya kwanza, mwingine yuko sura ya pili. Na sisi tusiojua Biblia tunakubaliana nayo. Kama kulikuwa na mwanamke wa sura ya kwanza na sura ya pili mwanamke mwingine, je, mwanaume wa sura ya kwanza alienda wapi? Mbona mnamsema mwanamke peke yake? Adamu alikuwepo sura ya kwanza na akawepo sura ya pili. Tumtafute huyu mwanaume wa sura ya kwanza, yuko wapi? Anaitwa nani? Na hilo jina la lili mlimpa mwanamke mlilikuta wapi? Mambo haya yamezuliwa na watu wanaoipinga Biblia. Nikupe andiko sasa, nihitimishe. Labda kabla ya kuhitimisha niseme hivi. Kama mstari wa 26 na 27 na 28 unasema hivi. 26 unasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kama hawa walioumbwa mstari wa 26 hawakuingia kwenye sura ya pili, ni wengine waliopotea. Basi na maana hawa ndio walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi tuliomfuata Adamu aliyeumbwa sura ya pili, sisi sio mfano wa Mungu. Nasema kama ndivyo, maana yule aliyepotelea sura ya kwanza ndiye aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa huyu wa pili, je, naye aliumbwa kwa mfano wa Mungu? Unasoma wapi? Ina maana basi huyu aliyepotea kwenye sura ya kwanza ndiye aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi hilo neno halituhusu, sio kwa mfano wa Mungu. Jambo lingine, Mungu alisema mstari wa 8, wakatawale samaki, wakatawale vitu vyote. Mwanadamu huyu anayekwenda kuumbwa anapewa mamlaka ya kutawala. Kama hao walioumbwa sura ya kwanza hawapo, sio ni tofauti na hao sura ya pili. Maana yake sisi hatujapewa kutawala, waliopewa kutawala ni wale walioumbwa sura ya kwanza. Kwa hiyo sisi tuliotokea kwenye sura ya pili hatupo kutawala, hatuna mamlaka ya kutawala. Unaona uongo wa shetani ulivyo? Wala sisi sio mfano wa Mungu. Basi kwa nini useme huyu ni mwingine na huyu ni mwingine, alafu nachukua maandiko ya sura ya kwanza ya kusema sisi ni mfano wa Mungu? Na huyo baada ya kuumbwa hao walienda wapi? Nimalizie na mstari huu, mstari wa 5. Mstari wa 5 sura ya pili. Mstari wa 5 sura ya pili, namalizia hapo. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima. Muda huo nchi ilikuwa haina mimea, haina nyasi, haina mche. Kwa nini? Mpaka Adamu anaumbwa, nchi ilikuwa haina kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kuvitumia alikuwa bado hajaumbwa. Hata mvua haikunyesha, maana mtu wa kuitumia alikuwa hajaumbwa. Sasa ananyesha, anamuumba mwanadamu baada ya vitu vyote kukamilika, ndiye akanyesha na mvua ili nchi ianze kuchipua mimea, mwanadamu aanze kuitumia, mwanadamu aanze kuilima. Sasa wewe unasema alikuwa kuna mwingine, wakati Biblia inasema mwanadamu alikuwa hajaumbwa bado, nchi ilikuwa haina mwanadamu wa kuvitumia. Wewe unasema walikuweko wengine huko nyuma walipita, wao walitumia nini? Watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie katika Biblia, tuitumie vema. Leo nimetumia muda mrefu kuliko wakati wote, Lakini naamini Mungu atatusaidia. Nitakuwa nimejibu baadhi ya maswali ya watu wengi, mengine yaliyosalia tutaendelea kukutana katika nyakati zijazo. Mungu awabariki sana kwa maswali ya leo. Jina langu ni Dr. Zefania Mwalusambo. Namba ya simu ni 0754041599. Namba nyingine 06 0769 00 73 28. Namba nyingine ni 06 77 88 01 99. Mungu akubariki.